Arusha, Tanzania.
Na mtazamaji, turejelee taarifa yetu kuu ya siku ambapo seneta wa Nairobi Johnson Sakaja amemshutumu Rais Uhuru Kenyatta kwa kutumia ushawishi wake nchini Kenya na Uganda kuzuia azma yake ya kugombea kiti cha ugavana jijini Nairobi. Sakaja amesisitiza kuwa cheti chake kutoka chuo cha teams nchini Uganda ni halali na kudai kuwa atakuwa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kiti hicho mwezi Agosti liwe liwalo. Sakaja ametoa kauli hiyo wakati kamati ya kushughulikia malalamishi ya uchaguzi katika IEBC ikifanya kikao cha kuamua iwapo ataidhinishwa kugombea kiti hicho au la. Na picha unazozipokea kwa sasa ni moja kwa moja kutoka mahakama ya Milimani. Tusikize kinachoendelea.
What each party has filed. As to whether what each party has filed is on record, that is something now we are going into. Okay? Now, have all these documents been exchanged so that each party has a set of what has been referred to by counsel for the respective parties? Ms. Mboshe,
Indeed, Chair.
you have all the documents from the respondents.
I have, including the one that I've just received, yes. And I confirm that I've also served them. But I'm happy to share anything that they may not have.
Okay, while you're on your feet, please serve Mr.
Yes, Chair.
Kipkogei with the documents you have not served. For the respondents,
Yes, Your Honor, our documents are duly served.
do you have all the documents from Ms. Mboshe?
Well, I'll give her the benefit of doubt because she's still distributing.
Do I give you guys a few moments?
I confirm I have served my brother with all of them.
Okay.
I don't promise to serve counsel for the IEBC.
Okay. Sorry, I don't have enough water to go around. I'm sorry. Forgive me.
I confirm that everyone has everything.
Kila mtu ameridhika sasa. Okay. Sawa. Let us now proceed. All right, now, I'll go back to the directions. So those were the directions that were ordered by my colleague, yeah, which I believe each and every party has then satisfied. So as we sit, are we now ready to hear the complaint?
Well, as you mentioned, those partly were the directions that were given, because we were to exchange the responses, the submissions, and come for hearing today.
Yes. Yes.
However, there are some directions that are not been issued,
Okay.
meaning that parties could not have acted.
Naam, mtazamaji, ni jopo ambalo linasikiza Madai yanayomkabili seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Jopo hili lilikuwa linaandaa kikao chake wakati ambapo kamati au tume ya kuratibu elimu ya vyuo vikuu ikiwa tayari imeghairi uamuzi wa kutambua cheti chake cha degree kutoka Uganda.
Supplementary affidavit.
Vile vile Sakaja anasisitiza kwamba hii ni njama ya kumzuia kisiasa kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Je, hatima yake itakuwa vipi? Jicho letu liko katika mahakama ya Milimani, tutakuwa tukifuatilia kwa kina. Emmanuel To yuko katika mahakama ya Milimani ambako anafuatilia kikao hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Atakuwa akitueleza baadaye watakuwa wametoa mwelekeo upi kuhusu hatma ya Sakaja kisiasa, hususan katika kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Tuingie madukani, muda usio kwa mrefu tutarejea na taarifa zaidi na kusihi usiende mbali.